Nzuri sana ambapo kutokea Tabora Tanzania mpaka kufika kanisa la EAGT Mbeya, ili kwamba kuweza kuzungumza na mzee Mwaisabila kuweza kujua kwamba ni wapi EAGT ilipoanza, chanzo cha la kanisa la EAGT na ni kwa nini iligawanyika kutokea TAG mpaka kuzaliwa EAGT. Huyu mzee ni mwasisi na alikuwa kipindi hicho. Utajua kujua kwamba chanzo kilitokea nini mpaka kuundwa kanisa la EAGT, lakini utajua mambo mengi sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, umesikia askofu amesema kwamba kanisa lake ameliijia, na niliwaambia kwamba mkikosea nitakuja kulichukua. Alikuwa na maana gani?
Mimi ni mchungaji Asumwisye Mwaisabila. Bwana aliniita mwaka 59 nikiwa mshirika wa kanisa la Mwakaleli Betheli chini ya Asajigwe Mwaisabila. Ndio alikuwa mchungaji wangu. Nimeendelea huko na wokovu wangu tangu kuitwa kwangu. Baadaye mwaka 59 mwezi wa pili nilienda Bible School Itende. Nako nilienda kwa njia hii. Usiku nilipolala nikaona mtu anasema nakuita uende Bible School. Mimi nikamwambia taenda Bible School, mimi sijui kusoma. Utaendaje Bible School mtu ambaye hajui atakusoma? Lakini yeye akasema mimi nasema Bible School. Kwa hiyo kwa kweli asubuhi niliondoka nikaenda kwa mchungaji wangu, nikamwambia baba, nimeona maono haya kwamba mimi niende Bible School, lakini mimi nimesema sijui kusoma. Mchungaji wangu akasema aliyekuita anajua yeye, nenda. Ni kweli nikajaza fomu yangu nikaenda Bible School Itende mwaka 59 ule. Alafu tulipomaliza chuo kile, hatukumaliza chote, kutoka mfurugano wa Amerika wakawa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi hatukumaliza miaka mitatu, tulimaliza miwili, wakatupa diploma tu. Kutoka hapo niliporudi nyumbani ndio wakanipendekeza kwa mchungaji wa tawi kule Mwakaleli kule. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Mpombo. Ndio nikaenda huko. Ulikuwa mwezi wa pili ule ule mwingine, mwaka gani ule? Mwaka 60 sasa. Mwaka 60 mwezi wa pili ndio nikaenda huko. Ikashindikana. Nikarudi nyumbani nikamwambia mzee, mimi kule sio kwangu. Mimi niliwaambia nataka kule jua linakoenda. Wakasema hapana, utakaa hapo. Ni kweli nikakaa hapo huo mwaka 60 huo. Mwaka 61 ndio nikakamilishwa kwa mchungaji. Pale nilikuwa ninajaribiwa tu. Mwaka 61 tukaenda vikao vyao hapa Mbeya, ndio wakanipendekeza kuwa mchungaji kabisa, lakini sikubarikiwa. Nikaweka kwenye lisiti la wachungaji ambao baadaye watabarikiwa. Muda mfupi tu, mwezi wa saba nikaenda kwa mchungaji wangu nikasema, baba, mimi kule naona mzigo. Mimi mzigo wangu ni kwenda njia hii ya kupandisha jua linakwenda. Na mtu mmoja kati ya wachungaji akasema kwenye kikao, ni kweli mimi naona huyu mtu huko siko kwake, aende Chimala. Pale Chimala kanisa letu tumekufa, yule mchungaji aliyekuwa hapo ameondolewa, si alienda wapi? Limebaki jengo na kanisa nalo limekwisha, limeanguka juu, bado pagara tu. Aende huko. Huo ni mwaka 61 mwezi wa saba ule ule, mimi miezi ya saba tu huduma yangu. Kweli wana mdogo, nikatoka hapo Mwakaleli kwa miguu mpaka Tukuyu. Sina nauli ya kupandia mpaka nimepewa tu ya kutoka Tukuyu Usangu, yani Chimala. Nilipotoka hapo nikapata basi linaloenda Chimala. Nilipofika Uyole hapo nikaenda Chimala.
Nikawa hapo kwa muda wa miaka 6 pale. Nimekaa hapo kwa shida na kwa tabu nyingi. Naona sina hili, natoka asubuhi naenda kutafuta vibarua Chimala hapo, narudi nyumbani ninamhubiri mke wangu, hakuna mtu anayeokoka. Baadaye mwaka ule wa 62 ndio nikapata wanafunzi wangu au washirika watano. Mmoja amehamia, wengine wametokea hapo hapo. Nimeenda hapo, nimeenda na shida nyingi kabisa kabisa. Baadaye nikaja kwenye vikao vya wachungaji, nikamwambia jamani, mimi naona mke wangu akiwa mjamzito anakuwa karibu kufa, ule mji unanikataa, mimi niende Mpanda. Wakasema Mpanda nakujua? Nikasema hata kama sikujui, lakini naona niende Mpanda, mnikubali niende Mpanda. Wachungaji sio kama wachungaji wa sasa hivi, anatafuta pa kuabudu mwenyewe, ni mshirika wako, hajakwambia nawe baba yake kwamba mimi nitakuwa na kazi Mungu ameniambia, anaenda anatafuta ndio anakuja kukuambia. Sisi zamani ilikuwa sio hivyo. Hata kama umeitwa tunaenda kwa mchungaji, akubali, akupeleke kwenye vikao vya wachungaji, wakubali. Basi mwaka 67 mwezi wa 7 niko jikoni na mke wangu. Sio ndoto hizo sasa, ni sauti ya Mungu inanitoa Chimala, inaniambia hapana kwenda Mpanda na kupeleka Mbeya mjini, kwa sababu mtumishi wangu Koro anatoka Mwanza, anahubiri watu wanaokoka, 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 akiondoka wametawanyika, lakini naona wewe nitakutumia pale. Nikabishana kweli, mke wangu yuko hapo, lakini tunasema lugha ambayo tunaelewana na yule mtu anayesema, ni kama yuko juu ya nyumba yangu ndalini. Anasema mimi nasema sio huko unakoenda unakotaka nini Mpanda na kuleta Mbeya mjini chini ya Kameta. Sio utakuwa mchungaji wewe, utakuwa chini yake. Kwa hiyo baadaye unataka kushindana nami, mimi ndimi nayesema mjini kanisa langu na nitakutumia wewe. Nikasema mimi nitakutuma hapo. Bwana mdogo, sina kitanda, hata blanketi sina. Hata wanaonisumbua sasa hivi nikikumbuka hiyo nataka sijui niseme lugha gani. Nikasema haya, lakini sina nauli. Mke wangu mjamzito. Akasema teremka huko chini Chimala huko, nitakutafutia mtu atakupa nauli. Kweli nilipoteremka nakutana mtu, mzee, nitaka nikupitie nikuletee hela ya chai. Wakati ule magome mawili tunatembelea gome hapa la 5 kwenda na kurudi magome mawili. Akanipa mawili. Nikasema huyu kweli ni Mungu. Nilipofika pale nikamwambia mke wangu asubuhi naelekea Mbeya kutoa ripoti ambayo nilikuwa nakwambia hapa jana. Akasema nenda. Nimefika hapa mjini nikamfikia yule mtu mmoja, sasa ni marehemu Kameta. Nikamwambia bwana, mimi nitakuja hapa kusaidiana kazi na wewe. Yule mtu alishangaa sana. Alisema tulikuwa na kikao Ukinga, nilikuwa nalalamika mambo haya kwamba nimpate nani anisaidie. Wenzangu wote wamekutaja wewe, kumbe Mungu ametusikia. Nikasema Mungu ameniambia nije hapa nikusaidie. Haya, nilipofika hapo akanipeleka Isanga hapo, nyumba ya wazi imeezekwa tu chumbani kwa kulala, sio huko. Najua Mbeya hapa kuna vumbi likitimka kule, tulikuwa tunafunika unga wetu na nguo, tulikuwa tuna mikeka mingine. Kwa hiyo tumekaa hapo, nikaenda nikarudi kumchukua mke wangu Chimala. Mzungu mmoja alitoka Njombe, alikuwa anaitwa Bex, akanikuta hapa, nikasema naenda Mbeya, mimi nahamia Mbeya. Akanibeba kwenye gari yake akanitua hapo kwa Mwasiwa hapo. Nilienda Isanga kule kunionyesha mchungaji Kameta kutoka hapo na mke wangu, maana ni mjamzito, masaa mawili. Tunaenda tunakaa, watu wananiangalia, huyu mtu namna gani huyu? Amebeba kakigota ka ovyo ovyo tu na mke wake tu mkeka. Wamefukuza uchawi hawa nini? Kumbe ni Bwana ameniita. Kaenda tukafika hapo, hakuna cha kutandika, tukafagia ule udongo, mke wangu akapumzika hapo. Mimi nikaenda kuokota tukuni huko nje, nimpikie chai. Shida ya Mungu hiyo. Basi baadaye bwana mdogo, kumbe Mungu ni Mungu, akamleta mwanamke mmoja kutoka Mwakaleli, baba yake alikuwa Ilomba huko juu kwa mchungaji Mwakatake.
Naona jioni huyo anakuja. Ndio mlipo hapa? Tukasema ndio tulipo hapa.
Kuna mwandishi mzee
Historia yangu ndogo. Ndio tuliko hapa.
anakuja
Yeah. Ndio nimeona moyo wangu nasema njoo pita huku. Nikasema tena mwenzako anaonekana amechoka na hapa sijui mtu yoyote.
kwake.
Na kweli usiku ule ule bwana mdogo mke wangu akajifungua. Yule mtu akamhudumia. Ikawa ni neema kwa sababu mimi najuaga wanavyofungwa wanawake. Yule mwanamke akamuosha mwenzake, kile chumba tunakulala ndio anaenda. Mimi nikabaki hapa sebule ambayo haijaezekwa. Wao wakawa kule wanatunza kale katoto. Baadaye mama mkwe wangu akapigiwa habari akaja. Akatuhudumia mwezi mmoja akarudi. Mwezi wa pili mtoto wangu sasa ni marehemu mkubwa ananiambia, babe, nimeota mtu mmoja amekuja hapa amechukua mtoto huyu mchanga, amebeba mgongoni. Watu wamekuja na marungu wanamfukuza yule mama na yule mtoto. Yule mama akapanda juu ya mti, anasema mtoto. Sasa walipotupa mawe hayakumfikia, walikata ule mti. Ule mtu kaanguka na mtoto amefariki. Yupi huyu? Haya, namwambia mama, unaona mama? Anasema sijui. Mtoto namuona kama mtu amemwagia maji, amebadilika na sura mwekundu. Nikaenda mjini kwa huyu aliyenileta hapa. Mtoto kule mwenzenu anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Mlete hospitali. Nikasema yule sio wa kuleta hospitali, ni kama nakufa tu. Wakaenda wakabeba wao, anafika tu mlangoni pa kanisani pale, mtoto akafa. Tukarudi Isanga. Tumelia tu, tumezika tu, nimemwomba mwenyeji wa pale. Baadaye wanapomaliza kilio, si wachungaji wanarudi kwao na watu wengine, mwenyeji wa pale Isanga pale akamwita mchungaji, mchungaji simama, msiye mkasema mtoto huyu tumeua sisi. Hata Mwakataga hajawahi kusikia hicho kitu. Ni huyo mzee wako wa kanisa huyo hapo pale mbele, yule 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 ndiye amemuua mtoto. Mke wangu anasikia, mimi nasikia. Sasa walipoenda nikamuuliza mama, tutafanyaje? Akasema labda Mungu amekuja kutufundisha kitu, kwani ametuleta huku. Mimi sina hofu yoyote. Kama kweli huyo ni mama amemfanya hivyo mtoto wetu, yeye ataenda wapi? Tukayamaliza kidogo tu, tumekaa, naenda huku nashuhudia mtumishi wa Mungu, nashuhudia huku na huku. Kweli kanisa letu pale mjini limeanza linaongezeka, watu wanakaa, na Kulola kija anaongezea, hawatoki sasa, kwa sababu Bwana alisema nitakutumia. Sasa kanisa lilipoongezeka na ni kubwa, mashabiki wakawemo humo ndani. Mzee mmoja alipokuja pale napokaa, nimerudi mjini sasa, nakaa kule kule mjini kwenye jengo letu lilikuwa kule majengo kule, akaona natandika pa kulala watoto na kitanda changu hakina godoro. Mzee wa kanisa hilo niliyokuja akaenda akaninunulia tandiko la futi 3 lile, akaniletea na chemuli, itaa ya chemuli. Mshirika mmoja akaona, akaenda akamwambia yule mzee kwamba sasa na yule naye anakula mafungu ya 10, mbona nimemwona fulani amepeleka tandiko na chemuli. Alinihubiri siku hiyo, nilishindwa hata kukaa. Kwamba wengine wanasema tumeitwa, kumbe wanakuja kumtekenya mchungaji. Wataona tu. Ni nani sasa? Kumbe ninahubiriwa mimi. Sasa imeenda bwana mdogo Lazaro wakakosana kule na Kulola makamu wake. Kulola anasema ninaenda kuhubiri Kinondoni. Lazaro anasema walinitukana usiende. Kulola anasema Mungu ameniambia niende kule baba. Nitawatengeneza. Akasema huwezi, ukienda na kufukuza uongozi. Historia ndefu hii, sijui kama utaweza. Haya, Kulola kwa sababu anamuogopa Mungu akaenda kule Kinondoni. Na ni kweli wale vijana waliomchora Lazaro kama nyoka walitubu sana. Hata hivyo Lazaro hakukubali. Akaitisha kikao. Mimi namfukuza Kulola kwa sababu ana adabu. Mimi nilimwambia asiende kule kule, yeye anakwenda. Mimi peke yangu nikasema, nikasema huwezi kumfukuza huyu, ni mtu wa watu. Ni kumuonya basi tuitie tumuonye, lakini kumfukuza hapana. Akasema mimi ni askofu, siwezi kusikiliza maneno ya mtu, mimi namfukuza tu. Ameharibu, kwani anaenda Kinondoni kule ambako mimi walinitukana wale vijana?
Tukasema mbona tunasikia wale vijana wametubu, wengine wamekufuata, umewakataa wewe mwenyewe. Akasema namfukuza. Hapo ndipo vita ilipoanzia bwana mdogo. Naiona hii. Ikaitishwa kikao Iringa. Mimi nikazungukwa na wenzangu wa huko. Kuma amewaita msimwambie huyo. Mtu mmoja akaniambia kwamba kikao kiko Iringa cha kumfukuza mzee Kolola. Akaandika barua huyu mtu wa hapa. Anamwandikia Lazaro kule. Ndio ili nipeleka pale Iringa. Ile barua badala ya kwenda kwa Lazaro ikaja kwangu. Anamwambia hivi, wewe Lazaro usipomuondoa Mwaisabila hapa hata Masaro asitolewe pale Temeke. Barua inakuja kwangu. Nikaipata. Aish. Tunasoma na kijana wangu, unaona? Ndio maana naenda Iringa. Tulipoenda Iringa, Mungu alinipa ujasiri mkubwa sana pale. Na wangekuwa wanajua wangeacha kabisa. Niliposimama nikasema mimi nimekuja hapa kwenye kikao, nimekuja kwa nauli yangu. Lakini nasema hivi, huwezi kwa mwenyekiti Lazaro na Kameta kwa sababu mnanifukuza mimi. Tunakufukuza? Mnanifukuza? Mtakuwa wenye viti wa nini hapo? Mmoja akasema, wewe una hakika? Nina hakika. Nika nini barua hii hapa? Soma. Ndio mzee Kameta ameandika, wewe Lazaro usipomuondoa Mwaisabila hapa, hata Masaru kule unasema aondolewe akuja kupokea stendi, asiondolewe. Adui yangu akitolewa hapa, na Masaru atolewe. Mimi naitwa adui. Yeye mtu mmoja anaitwa Kimalo, yule Mchaga alisimama wima, alisimama alisema ye ye ye. Pole ndugu Mwaisabila. Akasema hii hapa. Kikao kikavunjika. Akasema sasa naahirisha kikao. Twendeni Kinondoni kule kule. Tukafikiri labda ndio tunaenda kutengeneza kule Jukozwai. Haya, wakati marehemu Akasura yuko hapo na mimi, akatuma nauli Lazaro, wakatutoka panda gari yao. Walipofika Igawa, marehemu Nikodemo akauliza, Mwaisabila yuko wapi mwenzetu? Kwa nini huyo? Akasema basi tumeshindwa. Kama huyo hatukumuita, tumeshindwa. Tukaenda Kinondoni bwana mdogo. Alafu nije kwenye kiini cha kanisa langu sasa. Tukaenda Kinondoni, tulikuwa saba, watu saba. Wao walikuwa 39. Leta pendekezo la kujadili. Wanaotaka Kolola endeleeni watu wangapi? Na wanaosema Kolola afukuzwe asifukuzwe watu wangapi? Watu 39 wanasema afukuzwe. Watu saba. Nikasimama mimi baada ya watu saba. Sasa tena Mwaisabila, Biblia inasema neno la Mungu inakatilishwa na nini? Na neno la Mungu. Kula inakataliwa na sijui nini. Nikasema lakini kula hiyo saba ndio namba ya Mungu. Hata mfanye hivyo, hiyo ni namba ya Mungu. Unasumbuka tu. Haya, tumeshindwa. Mwakayula, Mulumbe, nani mwingine wengine kwa sababu tukasema, mimi nikasema mimi moyo wangu haukubali kwamba tumeshindwa. Hayo mambo ni magumu sana. Vita tu. Mtu anahubiri mtoto wako mafungu ya 10 na kula mwenyewe alafu unamfukuza. Basi mwana mdogo mwandishi, baada ya hapo tukarudi nyumbani. Wao wakaelekea Temeke. Kule Temeke wale watu wa Temeke walitaka si wamfanye nini? Na yule mzungu aliyekuja naye alikimbia. Maana wao walitaka kuwapiga tu. Haya, baadaye wakaona dawa huyu Kolola aitwe Arusha. Alikuwa anahubiri Iringa hapo. Sasa wana mdogo, nimekaa pale Mwanjera pale kanisani kwangu. Naona kijana mmoja yule Mwanzozo, mchungaji Mwanzozo, kafupi kako kawai. Kanacheka kamefurahi, kananiletea telegramu. Anasema baba, unajua Kolola anafukuza. Kolola gani? Mbona mimi makamu wa Kandu Kungoda hawajaniambia? Anasema na kwa hii hapa. Telegramu ya kumwambia Kameta mjiandaage tunamfukuza huyu. Kweli Nikaona moyo wangu tufuile. Yaani tumekufa sasa. He? Nikamtafuta, alikuwa anahubiri hapa Iringa hapa. Sina, nikaenda kwa mzee Ndimbo marehemu sasa. Mzee Ndimbo, naomba unisaidie. Wewe ulikuwa mchunga, ulikuwa mshirika wa Mlumbe pale. Unaijua namba yake? Akasema eh.
Nikasema naomba unipigie, nataka kuongea naye. Akasema labda ni mambo yako Kolola. Nasema eh. Asema Mwaisabila, tumeongea usiku kucha na mimi nakataa. Ilikuwa wewe na wewe ukikataa kumpokea Kolola nampeleka Moravian au Waruteri wa Rwanda. Kwa kumekuja mwenyewe. Ah, we nimefurahi sana. Ndio tukapiga simu tukampata kama saa hizi hizi. Anasema nani wewe unaniita? Anasema ni mimi ndipo. Ah, habari gani mzee? Anasema lakini siko peke yangu na mmoja. Ah, hao wanataka kuniua. Anasema msikilize lakini. Nikasema ndugu yangu, kama ningetaka kukuua Kolola mimi nisingekuja huku. Mimi nasema nasikia tunaenda kufukuzwa Arusha. Anasema eh. Sina wewe. Nikasema mimi niko Mbeya, sio mmoja wao. Sasa nimekufuata, ukifukuzwa Arusha, ndio nimeanza hapo. Ukifukuzwa Arusha njoo Mwanjelwa. Akasema watakuwa, nikasema nife pamoja na wewe. Nina watu 7 ndugu yangu. Sina watu wengi. Tena kanisa jipya jipya tu. Imejengwa na mzungu mmoja. Unasema kweli? Nikasema nasema kweli, ila labda wewe unikatae. Mimi niko tayari kufa pamoja na wewe. Hivi nimewaambia washirika waende kununua makuni, wengine waendage kukoba mahindi. Mkutano unaandaliwa vizuri kweli. Unasema? Nikasema eh. Asema nimefurahi sana ndugu yangu. Nitaka kukemea kumuna, lakini nikasema sasa kama umenikubali nampigia Masalu. Nikampigia Masalu. Masalu, naomba muite mama Kolola kule Mwanza aje kwa ndege, nitalipa mimi. Kwa sababu akitoka Kolola Arusha ateremkia hapo kwao wakati ya tiketi ya kuja huku, nimeandaa mkutano. Masalu alishangilia. Maana ilikuwa Kolola aende Ujerumani. Alikata tamaa kabisa kwamba basi niondoke. Wewe Masalu, nikasema ndio. Asema tiketi yako soka Mwanza mpaka kwako huko nalipa mwenyewe, labda wewe warudishe wakija. Naona eh? Basi baadaye nikatangaza sasa, nikathibitisha umefika Arusha. Nimefika jana asubuhi. Kikao cha jioni nikasema uwaambie huko ndani mnapoongea, mwisho waambie, lakini mimi sirudi Mwanza, naenda Mbeya. Usije kwa wizi. Kwa hiyo mwanangu, mwandishi wa habari, kweli mzee Kolola akafukuzwa pale tusikuone, akawaambia naenda kwa mchungaji Mwaisabila. Mtu mmoja sitaki kumtaja jina lake, akasema yule mimi na yeye ni pete na kidole, hauwezi. Akasema naenda. Nilipoipata telegramu ya pili kuja kwangu, nikamwambia yule mwandishi, wewe kijana Mwagisa, urudie kuandika hiyo kitu, mkono wako utakaa hapo hapo mpaka Kolola atamaliza mkutano, ndio mkono utatoka hapo. Hawakurudi. Naona tumeenda mwana mdogo, tumeenda, mzee amefika sasa. Mkutano huo, hey, hakuna aliyejua hicho. Ulikuwa mkutano mkubwa kweli. Nikaona ndege cha Baptisti chekundu hiki, nikasema hii ndege ina kitu hii. Imekuja kuja waniku. Kateremka hapo hapo, wakamchukua Lazaro wakaenda naye mjini. Akamwambia yule RPC wake kwamba ukinisaidia kufuruga ule mkutano mimi nitakupa kitu. Akasema hii ni ndogo tu. Lakini siwaui, naenda kupiga mabomu ya machozi watatoka. We, nacheza na Mungu wangu. Kweli wamekuja pale kwenye mkutano kubwa, wamesimama upande ule na upande huu. Amewaeleza kwamba atakaposimama tu piga bomu watawanyike watu. Haya, ameimbisha Mtema Kiteka, mimi naenda kumchukua mzee. Akasema atakaposema yo ndio mkapigage hayo mabomu, utashindana na Mungu. Sasa amefika tu, mimi mwenyewe nawaambia sasa, nawaletea mtumishi wa Mungu Moses Kolola. Amesimama tu, nyuki walikotoka mwanangu. Muogopeni Mungu. Nyuki hawa mnaokula asali yao. Walikotoka mimi sikujua. Kanisa wote hatukujua. Silianza kuwauma wale maaskari. Katikati ya mkutano, watu wanawaona hawa nini hawa? Sikawafukuza wao, mkutano unaendelea. Sasa kulikuwa askari mmoja alikuwa rafiki yangu. Alikuwa saa 11 kuna kucha, anasema Mwaisabila, Mungu yuko hapo. Wale maaskari waliotumwa huko na kiongozi wamelazwa hospitali. Wanatolewa vile vidudu vile, wamevimba kweli. Na wamesema sasa tunakwambia RPC, tukiona mtu mmoja anakuja kwako wakamtaja jina, tutampiga risasi mbele yako. Kwa sababu kwa nini nyuki walikuwa wanatuma wenyewe?
Nikaamuka nikamwambia Kulola, akasema usiogope, Mungu amekuletea jeshi ambalo hatulione na macho. Akampigia simu yule alikuwa anaitwa Mtundu, uje. Akasema kweli kweli, hata mimi kuja hapa natetemeka. Nyuki kwa nini walikuwa nauma askari wetu tu? Kwa nini nyinyi hamkumwa? Basi toka hapo bwana, hii vita ya kunifuata fuata huko ikanyamaza. Unanisikia? Haya. Tumeenda Dar es Salaam mahakamani kule ya kumshtaki huyu mtu. Yule hakimu akasema mahakama kuu ya Dar es Salaam, sisi tuko huko nje na wao wako upande huu. Akasema mimi nasema hivi, jambo hili hatutalimaliza sisi, watakaolimaliza ni Lazaro na Kulola. Kulola waite wanaomfuata, Lazaro waite kama wanavyosema sasa hivi hawa huko, awaite wale wanaomfuata na Lazaro waite wa kwake, mpatane wenyewe. Kama kuna mtu aliweka mawakili, alipe mwenyewe kwa mawakili, asihusishe huyu. Kama tunatoka mlangoni mongo wa watu wameshindwa, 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 wanani? Na sisi tunasema hatujashindwa, tumesema tupatane. Kwa hiyo ilipokataa, baadaye mtu mmoja akamwendea Rais Mwinyi huyu pamoja na Sokoine wakati yupo, akawaambia jamani, wapeni namba ya hawa watu, tumeshindwa. Maana Kulola alikuwa amekamatwa kule Mwanza mpaka ameenda na kilema, sijui kama mnajua hicho. Kulola amekamatwa kule Mwanza, alapisiwa pale, amempiga kweli, amemtoa nguo uchi akatembea, alafu alimpiga, kumbe ameipiga nyongo hii hapa Kulola. Sasa tukaenda mimi mwenyewe na wenzangu tukaenda pale Dar es Salaam. Tulitaka tuende wote Ikulu kwa Mwinyi, wakatuzuia wengine wenye jasifa. Tukachagua watu wenye busara ya Mungu. Wakamwambia hivi Mwinyi, mtu wetu akivia gereza la Butimba ndio utajua vita ya kidini ubaya ilivyo. Akivia Butimba yule mtu. Mimi niko Temeke pale nasubiri. Mwinyi akapiga simu mara moja kule, huyo Kulola huyo atoke huko arudi nyumbani kwake. Na sisi tukasema hatutaamini akitoka mpaka mpakieni kwa ndege afike Dar es Salaam huko, tutamrudisha wenyewe. Hatutaamini, labda mmeua. Naona kweli akatoka, wakampeleka Bugando hospitali, watu wamelia kweli, na akasema sikai hapa, naenda Dar es Salaam mara moja. Ndio tukaja kumpokea, tukalia hapo kilio kikubwa kweli hapo. Sasa ndio tukaanzaga tunahubiri hivi, hatujatoa jina. Akaja pale Mwanjelwa, kahubiri mara ya kwanza, kaenda. Mara ya pili akasema sasa jamani, nimeona kanisa letu tusiyumbe yumbe, tuwe na jina. Hapo Mwanjelwa hapo. Akasema sasa kanisa hili litaitwa EAGT, maana makutaniko ya watu. Ndio mwanzo. Kwa hiyo kanisa la EAGT mwanangu limeanzia Mwanjelwa. Mwanzilishi wa kanisa hilo Moses Kulola na wachungaji wa kina Mwamwenda ni marehemu sasa wao, wakina Sajiwe, watu wengi tu wachungaji. Sasa ndio vita yetu kaanza. Lakini tulipomaliza TAG wakaenda vizuri, hawakutusumbua, na sisi tunaenda vizuri, tunasalimiana, tunaitana. Sasa hii tulionayo hii ndio na mimi naishangaa.
Labda mzee, sasa twende kwenye key point. Moses Kulola, twende sasa pale alipougua. Moses Kulola aliugua mwaka gani labda?
Tangu alitoka gerezani, tangu alipokamatwa na kutoka pale Butimba, sijui kwa mwaka gani, ndio maana nimesema sasa labda nisahau kidogo. Alipotoka Butimba amehubiri hubiri, akaanza kupata shida ya ule mkumbe huku ndani, nyongo yake imepasuka. Haya, tukampeleka hospitali, tulitaka tumpeleke hospitali Ujerumani, wakamtengeneze kitu gani huko. Sasa wale Wajerumani wakasema hospitali yetu iko kule ndani kule, wanaita nini kule, yule daktari wa kule atakuja huko, na ndio tukampeleka huko. Unaona? Tu alipofika kule amempima, akaona kule ndani mifupa umeachana. Anapohubiri anatembea unasagika. Niko kule mimi, sisemi kitu ambacho siko. Akasema lakini nitakitengeneza, lakini nitamweka chuma mpaka kufa kitakuwa mwilini.
Hakitatolewa kwa sababu ile nyama ya huku imelika, hatuwezi kuiunga. Lakini ile nani pale pale ambapo pamevunjika tutaweka chuma cha kama hivi. Tuko pale, tuko mimi, tuko Mwafongo yule mdogo wangu wa Dar es Salaam. Na baadaye akaja Mwisarubi, lakini Mwisarubi akakuta amepasuliwa. Sasa yule daktari aliponiona muda mrefu pale akaniita mimi. Akasema sasa ndugu yenu angechelewa angekuwa kilema moja kwa moja. Lakini hata hivi mguu huu utakuwa unamsumbua sumbua, lakini anahubiri tu. Alitoa nyama ilikuwa hivi hapa, akasema hii ndio ilikuwa inaharibu. Kwa hiyo tukakaa siku mbili pale. Mimi nikasema mzee sasa niende. Akasema na mimi, na daktari akasema wewe nenda tu na yeye atatoka kesho. Sasa alipotoka pale ndiye akaenda kuhubiri hivyo hivyo na kimguu chake mpaka amekufa nacho. Na tumempeleka kule nani wapi kule mnasema kule, wanasema mimi ndio nikakata, mwe mtu amechoka sasa mwache. Kama wameshindwa hapa hospitali za kwetu hapa, unafikiri twende kule? Wakasema mrudi. Alipotoka kule tukaenda kumpokea uwanja wa ndege. Mimi nikashangaa miguu iko hivi, miviba kweli. Hata hivyo alikuwa anasema vizuri tu. Sasa kaenda kwa mtoto wake kule kunaita nini kule, na sisi wote wachungaji tukaenda tukamsindikiza kule. Sasa nikaona wenzangu wanasema sisi tunaenda. Nikasema mimi siwezi kwenda hali hiyo. Nikashinda, nikamwambia leo hamna kadi bali tiketi ya ndege. Wakasema ongeze pesa, nikaongeza. Wenzangu wote wakarudi. Sasa siku ya tatu nimeenda kule. Ndio anamwambia mke wake, hebu nenda nje kidogo na maneno na huyu. Kwa hiyo tumekaa pale ndani, akasema ndugu yangu mimi naenda Mwanza. Akasema imefika wakati sasa naenda kupumzika na kuachia kazi hapa, lakini watakusumbua kweli. Kawataja majina yao na watakusumbua, utapata tabu kama hiyo unayoiona nilionayo sasa. Niliambiwa na marehemu. Nikasema eti baba, akasema akanitajia tu watu wenyewe kwamba huyu na huyu watakusumbua kweli. Ninaposumbuliwa sasa sina shida, nasema kwa sababu ni mwandishi, wasome na wao wayaone hayo kwamba ala, kumbe mwenzetu alishaambiwa. Na akaniambia kule kwa mtoto wake huyo mpiga picha, si mnasema wili kwa wili. Na aliniambia kabisa kabisa kwamba utasumbuliwa kweli, lakini mwenzako narudi nyumbani. Hey. Hey. Akasema isipokuwa nikwambie rudi Mbeya na mimi kesho narudi Mwanza. Nikasita, akasema sasa tutakwenda wote Mwanza. Mimi naenda Mwanza, kumsi anaenda kuaga kwao. Alipofika kule kwao wana mdogo wala hakuongea kitu. Mama akasema basi arudi Dar es Salaam kule kule hospitali. Niko nyumbani naambia Kulola kule Mwanza yakamerudi Dar es Salaam tena. Wakati na gari yangu ndogo niliondoka usiku. Nikaenda wamempangia pale pale panaitwa nini pale? Sijui pale katikati. Nikaenda ananisalimia naangalia kule. Nikagundua huyu amekwenda kweli. Wewe mzee vipi? Sema umerudi tena? Nikasema nimerudi. Nimemwambia mbona na wewe umerudi hapa Dar es Salaam? Basi hapa Dar es Salaam ndio kwetu. Akacheka. Sasa akaniambia neno moja kubwa. Sema tutaonana kwa Mungu wetu. Mke wake anasikia hapo. Sema ndugu Mwaisabila, tutakuja kuonana kwa Mungu wetu akirudi. Sasa mwenzako nimemaliza safari. Ila naenda Mwanza kesho. Na wewe pandaga gari nenda kwenu. Wana mdogo nafika Ilula. Iringa hapo. Napigiwa na kwa Mwanza. Mchungaji Mwaisabila uko wapi? Nikaanza sasa napita Ilula, sema geuza gari. Kuna nini? Amefariki. No. Haya. Sitarudi hapa, sina hela ya kurudi hapa mafuta kutoka Ilula nifika mpaka nitafika nyumbani usiku huu nageuka. Kweli nikafika hapa asubuhi mchana mchana kidogo nikawaita wazee, Kulola amefariki, narudi leo kwenda kutengeneza njia ya kurudisha maiti kwenda Mwanza.
Nafika niingia kwenye kigari changu, kilikuwa kigumu kweli kile kigari. Weka mafuta, nakimbia, nikafika pale Dar es Salaam saa 6 mchana. Niko na watu wanatoa njia. Kaenda, Mwaijumu yuko wapi? Akasema yuko hospitali. Na tunaenda kumchukua, tunamwaga leo uwanja ule pale ng'ambo ule. Huwezi kwenda kule, ngoja tutamleta. Ifika hapo tuna mimi na Mwakisiara na mke wangu na Debora na Rwitiko, maana wao ndio na kigari kile na Maitenga. Napokea habari kwamba ndugu Kakobe ametoa ndege peke yake ya kumpeleka mzee Kulola Mwanza. Kweli yuko wapi? Hapatikanagi yule mtu. Nikashukuru mbele za watu. Sasa nikaona watu wote pale wanatawanyika wanaenda nyumbani kwao. Wamenitengenezea nilale guest, nikasema nilale guest? Mimi nalala humu kanisani. Nimekosea. Sasa tunaenda. Ndio naona Mwakipesile na wawa wananiita. Wewe na Mwakisiara mtakwenda kwa gari. Mimi na mke wangu na wake zao wawili kwenye ndege. Wewe na mke wako Mwakisiara alikataa sana. Mnamweka Mwaisabila nyuma, atakayempokea kule Kulola nani? Tukifika uwanja wa ndege, mimi sikubali. Unajua mimi sio mbishi. Kumbe Rwahabura ananisikia. Aende na gari. Nimemuita Rwitiko, weka mafuta mpaka Mwanza. Tutaweka Dodoma, tutaweka kula, tutafika Mwanza. We mzee, sasa nitafanyaje? Nikataa wenzangu kwenye ndege. Rwahabura alitafuta watu wawili, wakaenda mara moja bila kuniambia kukata tiketi kule. Niondoke saa 7 ile ndege ya saa 7. Ilibaki hii moja. Naona Rwahabura na mzee, twende wapi? Twende mwende na ndege. Kwenye gari. Sasa waliposikia nimeenda kwanza nikaona hapa ndio niwakomoe kabisa. Nikasimamisha, nikasema mimi ndio askofu makamu wa huyu mzee ameagwa, sasa arudi hospitali. Kule uwanja wa ndege kuna chumba pale. Arudi kule, sio hapa tena. Hapo na watu hawajaga, nikasema mimi nimesema. Watu wakaniunga mkono, we. Sasa kwa nini? Kwa hiyo mimi nilipotoka Mtwara mambo yameharibika. Bwana mdogo tumemwaga baba yule kwenye uwanja wa nini kule. Tumekuja tumemlaza kanisani siku hiyo. Kesho yake ndio azikwe. Kitu kilichotendeka pale ni kiajabu. Niliachwa mimi na Mwakisiara. Watu wa kanda wote tumesika tumemaliza wakaondoka. Nikamwambia Mwakisiara, umeona? Hata watu wengi walishangaa. Basi tumerudi. Mwenzetu nikamwagiza aitishe mkutano. Katibu mkuu Mwakipesile kaitisha mkutano na Mfuko akaitisha mkutano pia kawepo. Nikasema kule Mwanza tulichokipata ni aibu kubwa sana. Kulola ameliwa kama mtoto, kama mtu sio kiongozi. Viongozi wote wa kanda kweli mmetoka saa hiyo hiyo, hata mkumfikisha mama nyumbani kwake. Haya yakaishi. Tumekaa kidogo, Mfuko anasema kanisa haliwezi kuenda bila kiongozi. Sasa huyu baba huyu ambaye alikuwa makamu wake, yeye ndio atakuwa askofu wetu mkuu. Yaani mimi sasa. Haya, oh, sawa. Anainuka mtu mmoja, sitaki kutaja jina lake, akasema hawezi kufanya peke yake, lazima tumteulie mwingine. Nikasema mimi sikuitisha uchaguzi huko. Wachungaji wako wapi? Uchaguzi wa kumchagua mtu, mnachagua watu 10. Hiyo siwezi. Mnaposema hawezi, ni wakanda wanafanya kazi gani? Ndio nitafanya nao kazi. Ikapita bwana. Mwisho sikanta kelele kelele, sijui huu hajui Kiingereza huyu, sijui tufanyeje, ikanoga hiyo. Wanataka kuitisha mkutano katikati ya miaka, Mfuko akakataa.
Mimi nikaongoza EAGT miaka miwili bila kelele. Vikao vyangu kama za hizi namaliza, watu wanatawanyika wanaenda kwao. Sasa tulipochaguliwa, tulipoitisha uchaguzi mkuu, mimi nikawaambia jamani, mimi sitaki kelele kwa sababu mimi ni mzee, sasa Mungu amenipa vijana. Ngoja tuchague vijana ndio washike hiyo kazi. Mimi hapana. Sio kwamba nilifukuzwa. Mpaka juzi juzi hapa walikuwa na uchaguzi wao peke yao, hata mimi nilichaguliwa. Wa kwangu hawakwenda, lakini walinichagua kule. Watu 700 walinichagua. Kwa hiyo mimi nina kibali, lakini wao hawajui. Unaona? Tumeenda wana mdogo. Tuko kikao cha mwisho. Wanasema wale vijana wanakatalia nini hati. Nikawauliza kuna mtu amekaa nao? Wanasema a, wale ambayo walikuwa na muamini ni Korola peke yake. Sio, nikasema hapana, mimi nasema hakuna Gamalieli hapa. Kajibu mmoja wao, sitaki jina lake la nini. Anasema wewe hujui tu wale wana. Nikasema wewe bwana, mimi nasema hivi. Baadaye nikanyamaza. Mwisho akaja mchungaji Mwakanyamale hapo marehemu na Mwasiru, wakanikuta nimekaa hapo. Wanasema hatujalala. Hatujalala. Mwakanyamale anasema sikulala. Kwa nini? Kweli wale watoto wanataka kukaa na mtu sana, tukutume wewe mwenyewe. Nikasema sina nauli mimi. Nani atanipa nauli? Akasema katibu wako yupo. Kweli sikwenda. Mungu alinisaidia. Nikainua simu yangu hii, nikasema Kaulu na mwenzako mko hapo ofisini? Nikasema nawaomba kesho, ilikuwa Ijumaa, kesho leo hii mkakate tiketi ya Jumamosi kwenda na kurudi, mnikute hapa nyumbani na maneno na nyinyi. Wale watoto walikuja kwa moyo mweupe, wakaja hapa, nikawaambia Korola ile hata ikuwa yake, hata mimi ya kanisa lote, msikatalie, sio yenu. Wakaniambia hapana, tulikuwa tunakatalia kwa sababu huyu alikuja anasema nipe, huyu anakuja, huyu hatukujua mwenye hati ni nani. Sasa kwa kumekuja wewe, mbona ungesema lete tungekuletea hapa? Nasema haitakuwa mzuri. Nikasema Mwakipesile, Mwakisiala, Mfuko na huyu sasa ni makamu wa Mwakipesile anaitwa nani? Wawa. Tarehe 3 tuonane pale makao makuu. Kuna nini? Kasema mtaona hapo hapo. Katibu anasema mimi naenda kuhubiri, akasema basi Wawa wa pili wako nitakuwa naye hapo. Wewe wananidharau tu, nimewafanya mambo mazuri. Nilipofika pale Mwakisiala, tunaenda kufanya nini? Utaonaga huko huko. Tumefika pale, Mfuko yuko hapo. Kumbe Mfuko kule waliko mtu ameenda, kesi itakuwa tarehe 7. Nikasema nilichojia hapa hatukai, tunarudi Mbeya sasa hivi. Nimekata tiketi ya kwenda na kurudi msemo. Nimekuja mnione hati nayo hapa. Nawapa hati yangu sasa nimeipata. Hati. Nikasema Mfuko alisema hati. Nikasema mbona yule Akashangaa yule marehemu. Nikamwambia Kautu, nipe hati yangu. Akasema hii hapa. Wenye ubishi wote mwanangu, hakuna mtu aliyesema pale. Nikasema sasa hati hii ilikuwa tumpe mzee Mfuko ndio mwenye nayo. Akasema mimi ni mzee, akamate Ngoi, kijana wetu ambaye amebandikwa Masala. Ndio tukampa pale. Nikasema sasa bwana, tukumaliza kelele hizi Mwakipesile, waite wakanda wote tuonane Dodoma kule kwako. Mara moja warudi. Wengine walitukana kule, anatusumbua huyu, sio anataka kutufanya nini, tulikuwa huko na hey. Na mimi Mungu alinipa hekima yangu. Tulipofika Dodoma wengine wamekasirika, nikasema neno la Mungu linasema na Waswahili wa mji wanasema nenda usikatae wito, kataa maneno. Sasa mimi nimewaita kweli, mlikuwa hapa, nina maneno mazuri juu yenu. Wengine hapa mtafurahi wenyewe. Nikasema jamani, yale tulikuwa tunalaumiana Juda mkule, nimemaliza mwenzenu. Yapi? Nani? Hati. Nimepata. Mtu wa Mwanza alilia kama mtu anakufa leo. Umepata hati kweli mzee? Nimepata tena bila ugomvi. Na huyu aliyenipa huyu hapa. Wewe ngoi lete hati yangu niwaonyeshe hapo. Watu walishangaa. Leo mwanangu nadharauliwa wakati nimewekea misingi mizuri. Ile hati wasingepata. Wale vijana nao waliagiza wakili wao kutoka Uingereza. Ilikuwa ngumu kweli, nikawapa. Unaona? Nimewapa basi. Sasa uchaguzi umeisha. Nimewapa hati yao, ndio tunaitisha uchaguzi. Uchaguzi wewe uchaguzi, akapita Mwakipesile. Sasa nani anamsumbua? Inamsumbua hiki.
Kwa hiyo sasa ndio nimekuita hivi, wamekuita mwandishi wako, ndivyo ilivyo. Mimi sina ugomvi na mtu. Juzi nilikuwa hapa Tunduma, wameanza uongo wao sasa, unawaona? Wanasema eti anakuja kuchukua makanisa yetu. Nataka kuchukua makanisa yenu. Mimi nimewaambia wakati namaliza pale nilisema neno hili, nasema na kwako wewe kwamba nimewapa kanisa hili. Sasa nikiona matatizo nalirudia kulichukua kanisa langu, na watakaonipenda warudi huku niliko, watakaotaka waende huko huko. Na kwenye naenda kuchukua mimi sitaki ugomvi. Mimi sio serikali. Serikali yangu imeniambia maneno mazuri kweli, ndio nimeshika. Walisema mwanzoni pale kwamba Mahene, nenda na watu wako, Mwakipesile na watu wako, tutakuja kusimamia wenyewe uchaguzi. Sijaona wamesimamia, ndio maana nimenyamaza mimi. Naona hichi serikali, nenda Mahene na watu wako. Mimi hapa mwanangu, sikiliza, nimesimamia tu, mwenye kazi ni Mahene huyu hapa, hajafa. Mtu mmoja nilimwambia hivi hivi, jamani, fanyeni haraka, Mahene anakufa huyu, mtapata nani akifa Mahene? Watu hawanisikii, wanasema huyu ana akili. Sina akili kweli, naona. Lakini nimerudi kwenye kanisa langu, nirudishieni. Wao wameshindwa, wao wanipe tu. Mimi sitaenda kwamba nimefika hapa Dodoma na hapa nina kichaa. Hata asipotaka mtu kunirudishia ndugu yangu, mimi sitaki kugombana na mtu. Mimi nasema baba yao nimerudi, kama wanataka waje.
Mzee, tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii sana kama vile EAGT zipo kama vile nne, kama EAGT Arisi, EAGT International, wafuasi wa Moses Kulola, EAGT Original. Sasa nikasema kwamba nikufate mzee wetu, hivi EAGT ipo ngapi?
NDT ni moja wewe. AT hiyo ile aliyelianzisha kule aliyeniachia mimi hapa. Tena wazee nimebaki mimi, shauri yenu msipomaliza upesi. Na mimi nikiondoka kama kolo mtakatana na mapanga. EAGT ya siku mbili iko te, hii wameianza wenyewe. Ni EAGT Mwanjelwa hata wale watoto wanasema tungejua tungekukatana wewe, tungeona wanavyoweza. Lakini kwa sababu tulijua wewe ndio Kulola amekuachia kanisa. Na ndio maana sasa nimerudi mwana. Tena sio kwa vita, sio kwa kupigana na wakusanya wanaonisikiliza, namwambia nimeirudia kazi yangu. Na ngoja ngoja mahakama yenu siko kule imalize, ndio nitaisha mkutano mkubwa, achaguliwe askofu mkuu wa kuliendesha kanisa hili. Mimi ni mshauri kwamba usifanye hivi. Mimi nimeseka mwanangu. Kana wanavyotukana wanasema ana uchu wa uongozi. Nataka kutengeneza kanisa langu. Na tutaitisha mkutano na pande na wao. Sasa wao unaona bado sijapata jibu vizuri. Maana mimi nilikuwepo pale walipotuita Kikuja, walipokuja kutufuruga wale walisema nenda mkawafuruge. Ilikuwa Mwakipesile atoe sababu zake. Alafu sikiliza, yule aliyesimamia wakati ule nilimwambia maneno haya na yalitimia, alisema usipotengeneza vizuri tutasimamisha kazi. Sasa baadaye Mahene yuko Shinyanga, wakasema Mahene tunaomba urudi. Yule mtu ni Mwagisa. Mahene akarudi, akatangulia kufika ofisini kwa huyo nani, waziri wa mambo ya ndani, na ndio mwenzake akaingia. Waliuliza maswali wakiwa wawili, kitu alichokosea yule nani yule, niwaambia ukiona bwana Bishara uniite niwepo. Ni nani anayekataa maongozi? Sijui naye walimfanyaje. Amefika pale Mahene anasema ndio, mimi Mahene nimesamehe, hata kesi yangu nilishinda Mwanza, niliambia nipewe hela yangu, nisijapewa mpaka hivi leo, lakini mimi niko tayari tusameheane. Wanauliza wapi, nasema mimi natunza imani yangu. Sasa nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mnatuandika vibaya namna gani? Yeye mwenzetu anatuza imani ya watu wanaogombana, nikwambie kabisa, hata mnapoandika ni Mahene na Mwakipesile, sio sisi wachungaji. Ule mpira wa Yanga na Simba, lakini wote ni Watanzania.
Lakini wewe ndio mzee ambaye Moses Kulola alikutahadharisha kabla ya hii kutokea kwamba bana upatakuwa na mgogoro. Sasa kama wewe ndio mzee uliobakia ambao sisi wajukuu make nyewe mtaenda kwa Mungu, tutabakia, mnatuachia katika kanisa katika misingi ipi?
Sikiliza, usisumbuke na kusema nimejaribu, anasema sina elimu, hawawezi kunisikia.
Sio kwamba naogopa, nimeandika na barua yangu, hata nakala nimepeleka serikali muda mrefu, alijibu sitaki kusikiliza mambo ya kipumbavu kama huyu, hata wala elimu hajui lolote. Sasa nifanyeje? Acha mkatane mapanga wenyewe. Mimi mwanangu nimesimama hapa wazi nasema njooni kwa kama Yesu alivyosema mwana wa Mungu. Anasema wote walio na mizigo waje kwangu. Hakuwaenda kuwabeba, walikuwa wanaenda wenyewe. Na mimi nimetangaza nchi nzima, kanisa la Mwanjelwa sio hilo, ila nimeirudia EAGT yangu, watoto wangu wote mlie nje ya nchi na waomba mrudi kanisani. Magufuli alisemaje? Rudi kwetu kumenoga. Sasa nakwambia na wewe mwandishi, warudi kwangu kumenoga. Nina wachungaji wenye nguvu kama hao. Kama wanataka vita ya hela, mimi sina hela, mimi nina Yesu. Hela sina kabisa, wala sitahonga mtu, wala sitampa mtu chochote, wala mimi sitaitwa TAKUKURU. Sitaitwa niite TAKUKURU, nimefanya nini? Ninaishi kwa imani aliyoniachia mwenzangu. Nimejaribu kuandika barua, haiwezekani. Watu wengine walizuia wachungaji wasikanyage nyumbani kwangu, na kweli muda mrefu sina mchungaji. Mungu amenipa mtu mmoja ambaye sitaki jina lake sasa hapa kumtaja. Ndio Mungu akasema wewe rudi kwa baba yako. Kwa hiyo nini? Wao wanajua, wana elimu, elimu iwasaidie. Unaona sasa wameanza kutishana wao. Wanaandika vigazeti, kuna watu wanaomuinda mkubwa tena ni wa wale jirani zake. Sasa jirani zake ni nani? Sisi hatuko jirani naye, alishatutupa siku nyingi. Kwa hiyo mwanangu, Mungu akubariki, ngoja niwasikilize na wengine.
Na kama wewe ni mwanzishi wa EAGT, ni wito upi ambao unautoa kwa wana EAGT pamoja na wajukuu zako na watoto?
Wanaiji, nasema nipo baba yenu, njoo. Mwana mwanzilishi wa EAGT Mwanjelwa, nipo, njoni wote wajukuu zangu, hata mlionitukana, hata mliyesema mchawi, na waita wote. Kama mna masikio, neno la Mungu linasema hivi, aliye na sikio na asikie Roho wa Mungu anavyoiambia makanisa yake. Mungu ameanza kunitumia na waita bila woga, waje wache ujinga walionao wa kusema eti mimi sina elimu. Elimu ya nini? Biblia inasema elimu ya dunia ni upumbavu kwa Mungu. Kama wangekuwa na elimu wangemaliza. Mahene yuko pale, muwaambie waende kwa Mahene. Yule mtu akifa, EAGT sijui mtakapofanya naye. Niwapanulie yale niliyowaambia pale kwa mke haribu. Sasa mmeharibu, mmerudi. Sasa wanangu, tuendeshe kazi ya Mungu hivi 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 hivi. Kama ni uongozi nitawapa. Kwani mimi nataka mtengeneze, mbona mnabaguana? Sasa mmeanza kukamata na uchawi. Mambo gani hayo? Warudi mwanangu, kapanue vizuri. Mimi niko tayari, sitakufa haraka mpaka kanisa langu nilitengeneze. Tunaenda kwenye vilio vyao wanatukimbia.
Askofu, kuna watu ambao labda washa kutusi, wanaona kwamba nikirudi labda mzee hato nijali.
Hapana, wananifahamu. Wengine nao jirani wananifahamu, wananitukana hivi na wasalimia tu, ila wao wanaoga. Mimi siwezi kulipiza kisasi mwanangu, andika vizuri. Mwambie mzee anasema hana kisasi chochote, ila nawataka mrudi. Mrudi kwake. Yeye yupo Mbeya, mnafahamu anapokaa. Kwani hamjui?
Na je, sasa mzee, sawa, tunajua kwamba kwa sasa hivi kuna click ambayo imetokea EAGT. Sasa tutafanyaje ili kwamba hawa waliotoka wawapo upande wa pili wawe pamoja? Sasa wewe ndio kama mzazi.
Ndio navyowaita niwaunganishe. Sitaki iwe makundi mawili. Katiba moja ile ile ya kwanza. Sasa mwenzako umetengeneza wana katiba yao, sijui kama atarudi yao. Walienda mpaka Malawi nasikia. Watarudi tu. Wewe mwandishi rudi tu, lakini unanipigia simu.
Jambo la pili nasema hivi, mnisamehe, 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 nisamehe. Halo, mnisamehe.
Ile kesi ifutwe. Sema ile kesi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmemsikia ndugu yetu. Je, mnasemaje? Wanaosema asamehewe, naona wote. Anayesema asisamehewe, sisi kama nilivyosema, ndugu zenu mmekaa, ndugu zangu, sisi tuliposikia
Naitwa Mchungaji John Benson John Kitonka.
Tunataka tuweze kujua kwamba wewe ni mchungaji sasa hivi wa Bugando, na wiki kama mbili au moja iliyopita tuliona kwamba Mahene ambaye alikuwa katika mchungaji wa kanisa hilo tayari amesharudisha kanisa hilo kwa Brown Mwakipesile. Tueleze undani wa hili swala.
Mahene hangeweza kulirudisha hilo kanisa kwa sababu Mahene alifukuzwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando tangu mwaka 2016. Sasa na alifukuzwa kwa barua ya maandishi iliyoandikwa kwa mkono wa katibu mkuu wa EAGT Leonard Mwizarubi, ikaletwa kwa mkono wa Gecha ambaye ni askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki kwa wazee wa kanisa la Bugando. Kwa bahati mbaya ama nzuri, barua hiyo ilikabidhiwa kwenye mikono yangu kama mzee wa kanisa, nikiwa pamoja na wazee wa kanisa wenzangu wa kanisa la Bugando. Alifukuzwa umakamu wa askofu mkuu. Hiyo barua imeandika alifukuzwa pia uchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando, na akafukuzwa pia na ushirika. Hiyo barua ninayo iliyoletwa kwa mkono wa Gecha, askofu wa kanda, ikiwa imeandikwa na halmashauri kuu ya EAGT ya kumfukuza mpaka ushirika huyo mzee. Si tuliamua kukaa naye kama baba, kama baba yetu, hatungeweza kumdhalilisha alipokuwa anaambiwa kwamba amefanya matendo yale, na sisi watoto tukayasema hayo. Tuliona si vema kumsemea baba yetu hivyo, tukamfunika, tukakaa naye. Tulipokaa naye baba yetu huyo, wao wakatuita waasi kwa sababu tumekaa na mtu mwenye dhambi, tumekaa naye miaka yote hii. Hata hivyo tuliamua kwenda mahakamani, na msimamizi wa mahakamani nilikuwa ni mimi kusimamia kesi za huyo mzee. Tukapeleka shtaka mahakamani kumtetea mzee kwamba amefukuzwa kinyume cha katiba ya EAGT. Kwa sababu mzee yule hata kama angefanya kosa angeonywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu aitiwe baraza. Lakini walimuondoa kinyume cha katiba. Tukapeleka kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mzee akashinda kesi hiyo, akarudishwa kwenye position zake zote. Lakini hawa wa upande wa pili ambao leo wanasema ni mchungaji wa kanisa la Bugando wakakata rufaa. Ile rufaa mpaka leo bado iko Mahakama Kuu, mpaka miaka yao mitano ya walipochaguliwa. Maana kanisa letu linachagua watu miaka mitano mitano, miaka mitano ikamalizika mwaka 2020. Hawakumuita hata kumshirikisha kufanya uchaguzi huu waliofanya, wakajichagua tena wao kuwa viongozi wanaojiita mpaka leo kwamba ni viongozi wa EAGT. Wakati mgogoro ukiwa unaendelea, sisi tukiwa tunaitwa waasi tuliokuwa tunakaa na huyu mzee. Sasa mwisho wa siku huyu mzee alipoona amesharudishwa na mahakama, hawakumrudisha ofisini. Mzee alipata stroke akaparalyze mwaka 2017. Tumekaa naye hivyo miaka hii yote, mzee akiwa ameparalyze, akiwa anaumwa. Mpaka leo hii huyo mzee ni mgonjwa. Sasa wao hatujui kitu gani kimefanyika kule nyuma ya pazia, hatujui. Tunashangaa leo wao ndio wanambeba tena huyu mzee, wanasema ni mchungaji wao, wanamrudisha kanisani, wakati kanisa lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa. Na sisi hatukuweka mchungaji mwingine kwa sababu tulikuwa tunajua mzee anaweza akakava, akapona, akarudia katika hali yake ya kawaida. Na sisi hatukuwahi kumuita mzee kama yale waliosema ameyafanya, ameyafanya, kwa sababu mzee alikana hayo kwamba hakuyafanya. Na tumemtetea mzee, tumekaa nyuma yake siku zote tukijua mzee kwamba hakuyatenda yale. Lakini leo mzee tunasikia amekiri kwamba alifanya hayo makosa. Sasa kama amekiri kufanya hayo makosa, basi kumbe ile hukumu ilikuwa ni sahihi ya yeye kufukuzwa. Na sisi tumeionyesha hilo barua.
Kwamba tayari barua ile tunayo, kila walipoenda tumeionyesha barua ile kwamba mzee alifukuzwa kwa maandishi ya mkono wa katibu mkuu kwamba huyu mzee amefukuzwa umakamu wa askofu mkuu, amefukuzwa uchungaji, amefukuzwa na ushirika wa kanisa la Bugando. Sasa inakuwaje mtu ambaye si mshirika anaweza kulikabidhi kanisa nje barabarani kule mitaani akalikabidhi kanisa? Haiwezekani. Kwa sababu huyu mtu alifukuzwa mpaka ushirika. Sasa inakuwaje leo wanasema mzee Mahene amewakabidhi kanisa la Bugando wakati kanisa la Bugando lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa? Kwa ni hayo tu, kifupi ni kwamba sisi tumeshangaa, tumeona, lakini ni vizuri mtu kutubu, ni jambo zuri. Kama ametubu dhambi alizokuwa anazifanya, sisi tulidhani hakufanya na alituambia hakufanya, tukapeleka kesi mpaka mahakamani. Na kisheria ni kwamba basi alidanganya hata serikali pia. Kwa sababu kama alienda serikalini kule kushtaki kwamba ameonewa, hajafanya yale makosa, leo ameyakiri yale makosa, basi hata serikalini anatakiwa kaombe msamaha, au ikiwezekana huyu mtu anaweza kuchukuliwa hata hatua kwamba alidanganya serikali, alidanganya mahakama. Maana alishinda kule mahakamani akarudishwa kwamba ameonewa. Sasa leo ametubu kwamba alifanya zile dhambi, alifanya makosa yale yote. Yeye mwenyewe anasema ni vizuri kutengeneza, lakini pia ni vizuri huyu mzee alitakiwa basi arudi aje atubu pia na kwa wa EAGT wa upande huu wanaoitwa waasi waliokaa naye miaka hii yote wakichanga michango kwa ajili yake. Toba huwezi kufanya upande mmoja, unafanya toba pia na upande wa pili. Alitakiwa aje afanye pia toba upande wa pili. Na sisi tunamuombea neema, maana mimi najua yule mzee sio akili yake, kuna watu wako nyuma yake wanaomdanganya yule mzee. Yeye mwenyewe ameandika barua fulani kwamba yeye hawezi tena kusimamia mambo yoyote. Akaandika barua ya kisheria kwamba amemkabidhisha mtu fulani wa Dodoma msimamizi wake, kwa hawezi kufanya kitu chochote. Na sisi kama kanisa tulifika mahala tukaandika barua kwenye kanda kuiambia kanda, bwana mzee huyu sasa tutamtunza sisi maisha yote kwa sababu anaumwa hawezi. Lakini kwa sasa kwa sababu tumemuona kabisa akitubu kwamba alifanya yale makosa yote, basi tumegundua kumbe hata ugonjwa alionao alikuwa na ugonjwa kwa sababu ya dhambi. Sasa na kama kwa sababu ya dhambi, katiba ya EAGT inasemaje? Inamtunza tu mtu ambaye ameugua kwa ugonjwa wa kawaida, lakini ugonjwa uliosababishwa na dhambi hatuwezi kusimama napo tena. Kwa kifupi ni kwamba mzee yule sasa amerudi upande wa wenzetu wa pili, na EAGT kwa kweli nina mgogoro mkubwa wa miaka 6 iliyopita.
Na hali sasa hivi kanisa la Bugando hali yake ikoje?
Hali ya kanisa la Bugando iko vizuri baada ya yeye mzee kuwasaliti kanisa. Kanisa walikataa. Wakasema sasa kwa sababu ameenda upande wa pili basi abaki huko sasa upande wa pili. Alijaribu kwenda polisi kuleta askari kanisani wamsimamie kwa bunduki wamuingize kwa nguvu, washirika walikataa. OCD wa Mwanza kusimamia, akaja akaona ukweli, wakasimamia mgogoro ule wakautuliza. Lakini haitoshi, RPC pia alihusika na masuala ya kutuliza mgogoro wa kanisa la Bugando. Kwa sasa ni kanisa liko shwari, na kanisa lilifanya maombi ya kupata mchungaji na halmashauri kuu ya kanda na jimbo wakaja. Bahati nzuri ni kwamba mimi ninayeongea na wewe nilisimikwa Alhamisi ya wiki iliyopita kuwa mchungaji wa kanisa la Bugando.
Unawaambia nini sasa watu wa kanisa lako pia na watu duniani?
Mimi nawaambia watu kwa sababu kuna propaganda zinatembea kwamba lile kanisa lilikabidhiwa upande mwingine. Kanisa la Bugando halijawahi kuondoka EAGT. Kwanza ujue EAGT halijawahi kuondoka kanisa la Bugando EAGT. Unaposema unalikabidhi, unalikabidhi kwenye dhehebu gani? Sasa napata mashaka kwamba hawa watu kumbe walishatengeneza dhehebu lingine, kwa sababu unaposema likabidhiwe, linakabidhiwa sehemu nyingine. EAGT, kanisa la Bugando ni la EAGT. Na ndipo muasisi alikuwa na sali Mzee Kulola, na ndipo alipozikwa muasisi wa kanisa letu Mzee Moses Kulola. Hilo kanisa ni la EAGT na halijawahi kuhama EAGT. Kwa hiyo haliwezi kukabidhiwa sehemu nyingine, litakabidhiwa wapi? Liko EAGT na linaendelea, na ninawaalika watu, hizo ni propaganda za kuwazuia watu wasije kuabudu Bugando, waone kama sio sehemu salama ya kuabudu. Sasa hivi kanisa lile liko imara na tuko vizuri na tunaendelea vizuri na lina mchungaji kwa sasa. Mimi ninayesema ndio mchungaji wa kanisa hilo kwa sasa. Kwa hiyo niwaalike watu wote wapenda amani, hapo ni mahali salama pa kuabudu. Tunawakaribisha, watu wataponywa hapo, watu wataokolewa hapo, na walioondoka wote kwa kukata tamaa kwa mwenendo wa migogoro mingi katika kanisa lile pale, ni mwisho wa migogoro. Tunawakaribisha wote, sasa ni amani na kanisa linaendelea.
Yanahusu kanisa letu la The Evangelistic Assembly of God Tanzania.
Kwa mabano kifupi EAGT, ambalo lilikuwa likikabiliwa na mgogoro wa muda mrefu takribani miaka kama 6 uliotokana na aliyekuwa makamu askofu mkuu wa kanisa letu Mchungaji John Stephen Mahene kupinga kuondolewa madarakani kwa sababu ya kukiuka miongozo ya imani ya kanisa hilo, ambapo alidai kuondolewa kwa sababu za kuhoji ubadhirifu wa fedha na mali za kanisa uliofanywa na viongozi wa kanisa. Ndugu wanahabari, tumewaita leo kueleza mustakabali mzima wa mgogoro huo, ambapo kutokana na maamuzi ya uongozi wa msajili wa jumuiya uliotoa barua yenye kumbukumbu namba SA 7183/PA RTVI /50 ya tarehe 30 Juni 2022, barua ambayo inatoa maelezo ya kina sana jinsi serikali ilivyofanya uchunguzi wa kutosha na mwishowe ikabaini kwamba tuhuma zote walizotuhumiwa viongozi wakuu wa kanisa la EAGT hazina msingi na wala viongozi hao wakuu hawahusiki kabisa na tuhuma zote walizotuhumiwa nazo, jambo ambalo limeipa ujasiri serikali yetu kutangaza kwamba mgogoro umekwisha na kutambua viongozi halali wa kanisa la EAGT. Kwa sasa kwa kuorodhesha majina yao, jambo ambalo limefuta kabisa mawazo potofu yaliyokuwa yanaelezwa au yanaelekezwa kwamba katika EAGT kuna ubadhirifu, kwamba sasa EAGT haziko mbili, EAGT ni moja, kwa sababu kuna uzusha upotofu wa kusema kuna EAGT mbili. Sasa ndio maana sasa serikali imehitimisha kwa kusema hivyo. Na majina ya viongozi halali wa kanisa letu la EAGT sasa ni kama ifuatavyo. Askofu mkuu ni Dr. Brown Abel Mwakipesile. Makamu askofu mkuu ni Dr. Joshua Benjamin Wawa, na katibu mkuu ni Dr. Leonard Majura Mwizarubi, na mtunza hazina mkuu anaitwa Pray God Zawadi Mgonja. Alafu mshauri mkuu Dr. Livingstone Dennis. Kwa hao ndio viongozi halali wa kanisa la EAGT. Aidha, kwa maamuzi haya ya serikali, kikao cha baraza la uangalizi wa kanisa letu zuri la EAGT kilichokaa tarehe 12 mwezi wa 7 2022, ambacho ndicho kikao chenye kauli ya mwisho ya kukata mashauri mbalimbali kuhusiana na wachungaji, toleo la 2011, ibara ya 11 kifungu cha 4 na kifungu kidogo cha F. Kilimshukuru Mungu kikao hiki sana pamoja na serikali yetu kwa kutenda haki, na kisha kikatamka kwamba kinatoa miezi mitatu kuanzia tarehe ya barua hii kwa mchungaji yeyote atakayetaka kurejea baada ya mgogoro kumalizika atapokelewa na ngazi husika kwa sharti ya kuandika barua kwa uongozi husika kwamba ametambua kosa lake na sasa anaomba msamaha na kwamba yuko tayari kutumika chini ya uongozi halali wa kanisa la EAGT. Mwisho wa kupokelewa ni tarehe 20 Oktoba 2022.
Na baada ya tarehe hiyo mlango utakuwa umefungwa. Kwa wale ambao watataka kuondoka EAGT, yaani hawatakuwa tayari kuwa chini ya uongozi wa EAGT, Baraza la Uangalizi limetamka kwamba lazima waheshimu sana katiba yetu ya EAGT toleo la 2011 ibara ya 9 ambayo inasema mtumishi aachapo utumishi wake EAGT ataondoka peke yake pasipo washirika wala mali za kanisa. Kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani ya nchi yetu kama ambavyo limekuwa likifanya hivyo siku zote. Ndugu wanahabari, kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani na utulivu katika kutekeleza majukumu yake kwa busara pamoja na hekima kutoka juu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwani ndio msingi wa kanisa letu na imani yetu pia, huku tukihubiri habari njema ya watu kuacha dhambi, kumgeukia Mungu na kudumu katika maisha ya utakatifu siku zote za maisha yao kama ilivyo katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Na nitumie sasa